Ni katika dimba la Benjamin Mkapa, mtazamaji wa Manara TV, na hivi ndivyo hali ilivyo mapema kabisa asubuhi ya leo. Mashabiki wa Young Africans wameshawasili hapa, kama ambavyo unaona wingi wa watu ukimiminika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao walimchapa mtani wao goli 5-1, ikiwa ni dabi ya Kariakoo. Lakini kwa mara nyingine tena mabingwa hawa wanatua katika uwanja huu wakienda kukabiliana na Tabora United. Nini kitakwenda kutokea katika mchezo wa leo? Lakini nikukumbushe tu, mchezo wa leo ndio mchezo ambao wananchi watakabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa 2023 2024. Kama ambavyo unaona jukwaa kwa mbali kabisa, mashabiki wameshaanza kuingia na wanasema leo wanataka kuishuhudia burudani kabambe, burudani swafi kabisa kutoka hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans ni mabingwa mara 30, lakini pia ni mabingwa mara 3 mfululizo msimu huu wa 23-24. Leo tutakwenda kujionea mambo mengi sana, ikiwemo baadhi ya wasanii kufanya performance hapa, na mashabiki wamesema wapo tayari kuipokea burudani hiyo kwa nguvu ya shilingi 1000. Ni ishara ya mbili maana ya goli mbili, na anasema tabu iko pale pale. Kama ambavyo unaona uwanja, mazingira, mandhari ya nje imefunika kwa rangi ya njano na kijani, bila kusahau nyeusi. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakiwa wamevalia jezi zao za kuashiria sherehe zao za ubingwa kwa maana ya mara 30 katika kuchukua kikombe hiki cha ligi kuu ya NBC. Namna ambavyo unaona mazingira ambavyo yanaendelea hapa Benjamin Mkapa, wananchi wameitwa na wameitika kweli kweli. Mapema kabisa, ni saa chache tu zimesalia kuelekea katika mchezo wao, mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utakabidhi kombe la mabingwa hawa mara 30. Lakini pia dada pale amevalia uzi wake wa rangi nyeusi akiashiria kwamba yuko tayari kulipokea kombe lao, yuko tayari kupata burudani ya kombe hilo. Naye amelipia buku yake kwa ajili ya kuangalia burudani, kwa ajili ya kumwangalia Stephane Aziz Ki, kwa ajili ya kumwangalia Master Gamondi. Nini kitakwenda kutokea siku ya leo? Ni siku ya kihistoria kwa wananchi, lakini pia siku ya leo ni siku ya furaha kweli kweli. Kama ni sherehe basi kwa wananchi leo imefana, wameitwa na wameitika. Baada ya kukabidhiwa kombe, itaendelea burudani fupi kwa wasanii, lakini pia itaendelea pati ya nguvu kama ambavyo alizungumza afisa habari na mawasiliano ya Africans Ally Kamwe kuwa wananchi watakesha katika uwanja huu. Mara baada ya kukesha, paredi litaanzia katika uwanja huu huu, na wananchi wameambiwa watakunywa supu bure kabisa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Hii ni Manara TV. Hilo ni vibe tu ambalo linaendelea hapa, bado mapema sana na wananchi wameitika kweli kweli. Endelea kufuatilia Manara TV, tutakuwa tukiwa na kuupdate moja kwa moja kutokea hapa. Nyuma ya mic ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.